Be the greatest. Legacy, legacy. Leave a legacy. Be the greatest. Leave a legacy. Be the greatest. Leave a legacy. Got to be the greatest. I wanna leave a legacy.
Yo, naitwa Anselm Trefon Ngaiza Masogi Dogianta the Entertainer, na karibuni sana kwa mara ya kwanza kwenye kipindi cha The Legend ambacho kitakuwa kinakujia mara moja kwa wiki kupitia YouTube channel ya Bongo Records. Kipindi hiki kitakukutanisha na superstar wako wa zamani, nazungumza mkongwe, iwe ni mjasiriamali, ni mwanasiasa, ni mwanamuziki, ni mwanamichezo. Si tunajua watu mnapenda soka, riadha, basketball na kila kitu. Basi hapa ndio nyumbani kwake. Sasa tuko hapa pia kwa hisani kubwa sana ya Tanzanite Premium Vodka ambayo inatengenezwa na Mats Super Brands. Hii ni kampuni ya Kitanzania ambayo yenyewe imethibitishwa na TBS kutengeneza na kuuza kinywaji hiki ambacho hakina sukari nyingine ya ziada, lakini vile vile kinatengenezwa na vitu natural kabisa. Kingine kizuri ni kwamba kinywaji hiki kinaruhusiwa kutumika na kila mtu ambaye ana miaka 18 au zaidi. Oya, unaangalia kipindi hiki, lakini hakikisha pembeni yako una Tanzanite Premium Vodka. Karibuni sana. Sasa ukisikiliza ngoma za wasanii hasa wale wa kitambo wanaotokea Arusha, wasanii kama Joh Makini, imagine wimbo kama Chochote, ni wimbo mkali sana wa hip hop wa kimapenzi. Naweza nikasema katika top 10 zangu mimi ni moja kati ya ngoma kali sana. Laini ya kwanza, ya pili, ya tatu hapo utasikia natajwa Rasi Omega. Sasa mimi imefanya nipige safari kutoka Dar es Salaam nije hadi River Camp kumuona Rasi Omega. Rasi Omega ni nani? Anafanya nini? Yeye ndio mgeni wetu leo hii na inabidi nimpe mkono wa karibu. Karibu sana Rasi Omega.
Yes, Rasta. Blessings the most high, brother. Karibu sana A Town City.
Asante sana.
Ndio, Soggy Doggy, long time not see, brother.
Yeah, I'm around.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Feel at home, my brother.
Thank you.
Yeah.
Hivi kwa kawaida tu, kwa mtu ambaye hajawahi kumsikia Rasi Omega, anamsikia kwenye nyimbo za wasanii, Rasi Omega ni nani?
Ndio man. Yes, yeah. Rasi Omega ni mkongwe, ni msanii wa reggae music na dancehall. Ndio, yani na mimi mwenyewe nahamasisha sana katika huu mziki wetu wa Kitanzania yani. Yes, Rasta, greetings in the name of Almighty, the King of Kings, Lord of Lords, the Conqueror, Tribal Lion of the Judah, Emperor, I King Selassie, I Jah, Rastafari, call me Rasi Omega upon the river camp soldiers in our city.
Rastafari.
Karibuni sana brothers.
Asante sana. Umesema unaimba muziki wa reggae, lakini umeonekana kutajwa sana na wasanii wanaoimba hip hop ama rap, Lakini nikiangalia pia inasemekana kama wewe wazazi wako ni wa Zimbabwe na wewe pia umezaliwa Tanzania.
Yes, Rasta. Ndio. Yes, I. Ndio. Yes, I.
Turudishe nyuma, ilikuwaje wazazi wako wakaja Tanzania na wewe ilikuwaje ukazaliwa Tanzania na mpaka sasa hivi uko Tanzania?
Okay, mimi yani kwa wazazi wangu kweli ni wa Zimbabwe. Baba yangu na mama yangu walikuja hapa Tanzania long time ago kwenye miaka ya 56 kabla ya uhuru wa Tanzania, na ni kutokana na lile tatizo ambalo lililokuwepo kama kwenye nchi za Afrika hizi, ubaguzi wa rangi, ukoloni ule, kama unavyoelewa, kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mlezi wa nchi nyingi sana, kama Zimbabwe imepata uhuru ikitokea Tanzania, South Africa imepata uhuru ikitokea Tanzania, Namibia imepata uhuru ikitokea Tanzania. Pia ndivyo wazazi wangu walipopatikana hapa Afrika na ni hapa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ilikuwa ni kama kimbilio la watu wengi, yani wa nchi za Afrika waliokuwa wananyanyaswa na wazungu. Much respect to Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yani alifanya kazi kubwa sana, ndio maana mimi kuwepo hapa Tanzania, ila mimi ni born in Tanzania, lakini wazazi wangu ni wa Zimbabwe tokea enzi hizo, Zimbabwe ikiitwa Rhodesia kabla haijaitwa Zimbabwe.
Kumbuka ni mwaka gani ambapo wazazi wako walikuja Tanzania?
Wazazi wangu walikuja mwaka 1956.
Way back.
Way back, long time ago. Yani hapo Zimbabwe simepata uhuru mwaka 80. Ndio Bob Marley aliposhuka pale ina Zimbabwe akawaambia Afrika la libere Zimbabwe na tidro drop ina Zimbabwe.
Zimbabwe.
Yes, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwepo katika ile show.
Zimbabwe. Okay.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana kwamba Bob Marley kwenda Zimbabwe, Bob Marley kuimba Zimbabwe ikamfanya Ras Omega yeye aamue kuwa mwanamuziki wa reggae pia.
Yani mimi mziki wa reggae music na dancehall uko ndani ya damu yani kabisa yani. Ndio, ila tu ni kwa vile tatizo la mziki wetu wa reggae music soko lake ni duni sana kwa hapa kwetu Tanzania. Ndio maana kidogo hata na mimi nakuwa sisikiki sana vile kama miziki mingine ilivyo.
Nani alikuinspire kuingia kwenye huu muziki ambao unaufanya, ambao unaupenda muziki wa reggae?
Mziki wa reggae music. Yani naweza nikakwambia ni hao my brothers from to Jamaica kama kina Bob Marley, Peter Tosh, Bunny Wailer, unaona kina Culture Almighty, wako wengi sana.
Sasa wewe unaonekana unaupenda muziki wa reggae na unaofanya muziki wa reggae, unaishi kwenye misingi ya muziki wa reggae, lakini marafiki zako wengi sana ni watu wanaofanya rap, hip hop.
Yes sir. Yes Rasta. Yeah.
Imekuwaje na ni msanii gani wa kwanza kabisa wa Tanzania uliyemsikia kwenye muziki huo wa rap na hip hop?
Yani tukizungumzia mziki wa hip hop naweza nikakwambia yani Afrika au Tanzania, Arusha ndio house of hip hop. Na mimi yani nimezungukwa na wasanii wengi sana wa hip hop, na haswa kipindi cha nyuma sana kulikuwa kuna makundi mengi sana yani ya hip hop hapa Arusha kama akina X Blasters, akina Hardcore Unity, yani ni mengi sana yani makundi ya hip hop ambayo tulikuwa tunakutana sana kwenye shows hizi za music, lakini utakuta katika huo mziki ambao tulipokuwa tunakutana, mimi peke yangu ndio nilikuwa niko different, yani mimi nilikuwa napiga dancehall na reggae music, lakini the most of them walikuwa ni ma hip hop, yani wote hawa akina Sparky Doggy, akina JCB, akina Chindo, yani ni wengi sana, yani wote akina Joh Makini walikuwa bado wadogo sana, lakini mimi nilikuwa ni mkubwa katika age kwao wale wote, ndio maana napewa respect sana na nimeweza kuexpire sana huo mziki. Kila show ilipo lazima mimi nipo, na heshima ninayoipata ni kubwa sana kupitia wanamziki wote wa A-Town. Kwa hiyo mimi wananipa respect kama Laigwana, na tukisema Laigwana kwa Waarusha yani ni mzee wa boma, kwa hiyo ni mzee wa wanamziki wote yani A-Town City.
E bwana, unaangalia The Legend Show ambapo tuko pia na Tanzanite Premium Vodka, kinywaji kutoka Mats Super Brands, na tuko na Ras Omega. Mimi naitwa Sogi. Umejaribu kuzungumza hapo wasanii wa zamani wa hip hop wa Arusha, lakini Joh Makini ni msanii ambaye anakutaja sana kwenye nyimbo zake. Ukaribu wenu wewe na Joh Makini ukoje?
Da, yani ukaribu wangu mimi na Joh Makini, kwanza kabisa Joh Makini baba yake mimi ni rafiki yangu mkubwa sana.
Wewe ni rafiki wa baba wa Joh Makini,
Baba yake Joh Makini,
Mzee Mseke.
mzee Mseke mwenyewe anaitwa, sisi tunajua kama Simon, ndio yani yeye huyo ndo alikuwa rafiki yangu mimi mkubwa.
Yeah.
Na pia hata yeye mwenyewe alikuja kushangaa sana kwamba wewe kwa nini yani mbona wewe Joh Makini unakuwa rafiki na wewe, lakini kwamba ni kwamba mimi niliona kitu kwa yule jamaa, kwa Joh Makini, na yeye mwenyewe pia aliona kitu kwangu. Kwa hiyo sisi wote tulikutana, yeye mwenyewe alikuwa ana appreciate kazi zangu za reggae music na dance nilivyokuwa nafanya, na mimi mwenyewe pia nikawa yani namu appreciate, yani ni watu ambao tumekuwa katika kitongoji kimoja hapo down ambapo panapoitwa Daraja Mbili chini ya reli. Kwa hiyo ndipo tulipokuwa tunafanya matamasha mengi sana kwenye harusi, tulikuwa tunaimba imba. Unajua kipindi kile mziki ule wa nyuma ni wa tape, sio mziki wa leo ambao ni wa CD na digital, yani ule unachukua kanda unaanza kuzungusha na kalamu hivi, yani ndio mziki tulikuwa tunafanya. Na mtu kama Joh Makini mpaka anakuja kuwa hivi, yani mimi ni mmoja kati ya watu ambaye niliokuwa nampigia biti za mdomo. Yeye huko ana rap, ana rap, ana rap, yani ndio hivi, yani sio kama siku hizi biti zimekuwa nyingi, unaweza ukadownload ukapata, unaona vitu kama hivyo.
Ana rap. Yeah. Yeah.
Ndio.
Sasa naanza kupata picha jinsi ambavyo wewe umepambana sana na Joh Makini mpaka kufikia mafanikio.
Ndio.
Vipi neema zake anakukumbuka kama mzee wake na nini?
Yani Joh Makini ni mmoja kati ya mtu ambaye yani akija A-Town hawachi kuja kuniona mimi Ras Omega, na ninapoumwa napokuwa na tatizo si mmoja tu. Na yeye mwenyewe hata bila kumpigia simu, Rasi vipi, uko poa, uko nini, yani hatuna. Lakini kwa mtazamo wa watu wengi huwa wananiulizaga maswali yao, hivi Joh Makini kweli anakujaga kempu kweli? Naambia dai see. Yani hilo swali linakuwaga ni mara nyingi sana kwa watu wengi sana, lakini mimi na Joh Makini yani ni zaidi ya babake, yani naweza nikasema hivyo.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata kipindi hicho cha mziki hata babake alimwambia kabisa huyo ndo babako.
Bana, mimi nashukuru, nafurahi kusikia kutoka kwa Ras Omega. Mimi na Ras ni familia and he's a legend. Kwa hivyo mtu kama yule kuniongelea mimi vizuri, mimi najisikia poa kwa sababu ameniinspire, ni kama mentor wangu, ameniona kuanzia natoka kwenye game mpaka sasa hivi nimefika hapa nilipo, na still tumeendelea kuwa marafiki, still tumeendelea kuwa familia, na sasa hivi sisi ni ndugu. So big shout out kwa Ras Omega. Mimi naomba Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki maisha marefu, aendelee kushuhudia mafanikio ambayo vijana wake tunayapata kupitia tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava. So love, au sio, we family. Bless up Ras Omega. River Camp for life.
Sasa Joh Makini ana mdogo wake Nixon ama Niki wa pili ambaye sasa hivi ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kibaha.
Niki wa pili. Mheshimiwa huyo. Kweli kweli, yeah.
Niki amepambana naye, lakini licha ya kuwa kwamba yeye ni mkuu wa wilaya, la bado pia ni rapper.
Yeah. Yeah.
Simu zako anapokea, mnawasiliana kama kwenye maisha ya kawaida?
Yani simu zake mimi, yani mimi nikipiga, yani kwa hao watu, yani simu moja tu. Yani anapokea akiwa yuko busy ananiambia sasa nitakutafuta baadaye. Ndio.
Aleti zile kwamba sasa hivi ni mkuu wa wilaya.
Hawana, yani hawanileteagi mimi hizo. Ndio. Yani tunarespektiana kabisa.
Ni moment gani turudishe nyuma? Ni moment gani umeshatuambia kuhusiana na daraja mbili ambapo mlikuwa mnafanya events, unapiga debate kwa mdomo, unampigia Joh Makini na anachana.
Yeah.
Ni moment gani ambayo kitu gani tofauti kimewahi kukukuta ukiwa na Joh Makini na huwezi kukisahau kabisa kwenye maisha yako?
Kitu kimoja ambacho kilisha kunikuta katika maisha yangu ni kwamba ni kama baba yake for the first time alikuwa yani haamini kabisa kwamba Joh Makini ni mwanamuziki. Kwa hiyo mimi ilibidi nimueleze kabisa kwamba isia huyu ni mwanamuziki kabisa, yani babake alikuwa haamini kabisa katika hilo. Yani ndio hicho kitu ambacho sitoweza kukisahau, kwa sababu unakuta hata Joe mara nyingi alikuwa akitafutwa kwao, akiulizwa yuko wapi, yuko River Camp kwa Ras Omega. Sasa babake akawa anasema bwana we vipi? Unaona hata kazi zingine, yani Joe alikuwa saa nyingine anatafutiwa kazi, lakini yeye Joe yani muda mwingi alikuwa amedili na music sana, mpaka hata street watu wengine walikuwa wanamuona kama kichaa. Yani unajua ile rap ya zamani unakuta kuta mtu anatembea tu, mtu ana rap, sasa watu wanaona huyu vipi? Unajua rap ya zamani watu walikuwa na hasira, ndio maana hata ukiangalia picha za nani za wanamuziki wa zamani, akipiga picha unakuta mtu
Amenuna, ameweka mikausho mikali.
kausho mikali, sio kama sasa hivi mtu nani, ukiangalia sasa hivi mpaka walambe lips unapiga picha mtu unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo muziki ulikuwa ni yani ni mgumu.
Yeah.
Yeah man.
Sawa. Tuna wasanii wa Arusha ambao baadhi wameshauawa kwa visu.
Yes, yeah. Yeah man. Yes, yeah.
Tuna idadi ya wasanii kama wawili watatu ambao mimi nawakumbuka ambao wameuawa kwa visu.
Yeah man.
Unadhani usela unawachelewesha kwa kiasi gani wasanii wa Arusha?
Yani hicho kitu nimekuwa nakizungumzia mara nyingi sana kwamba mziki sio uhuni. Yani hivi sasa, na ndio ninapozidi kuambia kabisa mziki sio uhuni, mziki hivi sasa ni kazi, mziki ni ajira. Sisi wakati ule tunafanya huo mziki, yani tulikuwa tunafanya mziki wa bure, unalipia yani kuingia kwenye holi ili ukaone mziki tu, lakini hivi sasa mziki unalipa, mziki ni biashara na ni ajira, umeweza kuwatoa watu wengi sana ya vitu kama hivyo. Na kitu kama cha visu A Town ni kitu ambacho kimeniumiza sana. Tuna program ambayo tumejaribu kuifanya ambayo inasema A Town bila beto, baada ya Father Nelly kupata lile tatizo, lakini naona wameshakufa wengi sana wasanii huyo, yani ni wengi wengi sana, yani hata wengine nimeshawasahau. Kwa hilo tatizo yani linanitesa sana mimi, nimeshapoteza. Na sio hilo tu, na pia tukija katika tatizo la madawa ya kulevya, Hilo ni big problem sana ambayo mimi imenitesa, lakini namshukuru Almighty Jah, katika kundi la River Camp hajawahi kupatikana mtu kama huyo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na chanting down na Babylon system because cocaine is dangerous in our society.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuwa yani na misingi hiyo, ndio maana unakuta hata baadhi ya makundi mengi yamekuwa yana watu wameyuzi sana hicho kitu, baadhi ya makundi ya Arusha au vipi, madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekemea sana. Natoa respect pia kwa Mr. Kala Pina, alikwambia hip hop bila madawa na anapambana mpaka leo.
Inawezekana.
Saluti kwake sana.
Sawa sawa.
Yes, yeah.
Umetaja baadhi ya makundi tu ya Arusha, lakini nakumbuka licha ya Hardcore Unit umetaja Watengwa, X-Plasters,
Watengwa, Blasters, Advantage.
tuna wasanii wengi ambao waliweza kutoka na hip hop Arusha wakaja wakatoboa da hadi walivyokuja kina Joh Makini wakaendelea pale pale.
Yeah. Yeah.
Joh Makini hadi anatajwa ndani ya top 2 ya rappers wakali Tanzania.
Yes, yeah.
Lakini kwa miaka ya hivi karibuni imekuwa ni ngumu kumsikia mchanaji mpya kutoka Arusha ambaye anaenda anakamata game ya Tanzania.
Yeah.
Unadhani tatizo ni nini tofauti na zamani?
Ya tatizo la zamani ni kwamba watoto wamekuwa wanaiga sana, wanaacha asili yao ile yani wanataka mafanikio ya haraka, yani kwenye misingi naweza nikasema watu wametoka. Unaona kama ili pepo lilopita la Amapiano, yani mimi naita ni pepo ya sababu yani limeshika sana kiasi ambacho kila mwanamuziki anataka afanye mziki huo. Sasa unakuta hata A-Town ile identity yao, yani watu wametoka katika asili yao ile ya rap. Yani rap hivi sasa kweli ni ngumu, unakuta tu yani mpaka leo A-Town hamna, siwezi nikakwambia kuna hata hivyo. Unakuta sasa hivi ni tofauti na zamani. Sisi wakati tunafanya ile zamani, yani makundi makundi, watu walikuwa wanachana sana bwana nani Sogi, nadhani mwenyewe unakumbuka. Yani watu walikuwa wanachana hapo, tulikuwa tukikutana hapo River Camp, yuko Bonta, yuko Joh Makini, yuko Stopa Rhyme hapo, yani ni kwamba watu wanachana, watu wana hasira za kuchana, lakini sasa hivi hicho kitu hamna. Yani tulikuwa tunatenga muda kabisa, jioni ile saa 10 watu wanachana sana, lakini hata nikipita baadhi ya sehemu hicho kitu hivi sasa sikioni, kimepotea. Nadhani nacho ndicho kinachangia kupoteza pia hiyo ladha hicho kitu. Sasa sijui ni maisha au ni nini, kwa kweli nashindwa kuelewa what is the problem.
Sawa, mi nafahamu na hiyo unapenda muziki wa reggae, unaimba muziki wa reggae, lakini pia umekuwa supportive sana kwa wasanii wa hip hop na rap.
Yeah.
Ila kwa Mtanzania mwingine, mi najua pia mishe zako nyingine, lakini Ras Omega licha ya hivi nilivyovitaja, yeye anapiga mishe gani hapa mjini ili maisha yake ya kila siku yaweze kwenda?
Yeah. Yani Rasi Omega, yani kazi yake anayoifanya ndio hii unayoiona hii. Mimi ndio kazi yangu ambayo nimeirithi kutoka kwa wazazi wangu, na hii culture ni culture ya Zimbabwe. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo mimi nimekuta wazazi wangu, baba yangu na mama yangu wanafanya, na mimi mwenyewe nimekulia ndani ya humo humo, na mpaka dakika hii mimi na familia na wenyewe wote wamesha rest in peace yani.
Kuna wasanii wengi sana wa Arusha. Mi mwanzoni nilikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Father Nelly, lakini pia hata wadogo zake ambao aliwaacha bado wameendelea kuwa ni marafiki zangu mpaka leo.
Yeah. Yes, yeah.
Nakumbuka X-Plasters wameshafanya events nyingi sana Ulaya, lakini pia wameiwakilisha vizuri sana Arusha.
Yeah. Yeah.
Ras Omega, unazungumziaje X-Plasters hata kwa dakika 1.5?
Yani X-Plasters yani ni moja kati ya kundi moja ambalo liliweza kufanya vizuri sana kipindi hicho, na wameweza kufanya matamasha mengi sana nje ya nchi, na kisa cha kufanya kitu kama hicho ni kwamba wale walikuwa ni ma creativity ambao waliweza kuchanganya hip hop na Masai ndani, na kama unavyojua all over the world Masai culture yao yani ni number one mpaka leo, ndio maana mziki wao uliweza kukua kwenda mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo na sisi tunahitajiwa tuwe wabunifu, tusiwe watu wa kukopi na kupesti tu kama hivi tunavyokopia amapiano. Identity yetu itakuwaje? Sisi tunatangazia mtu nani culture yake, je, what about our culture?
Culture.
Kwa hiyo tutangazie culture yetu kama X Plasters walivyoitangaza Masai ndani ya Europe, sababu hata wenyewe walivyokuwa wakitua kwenye majukwaa ya Ulaya unakuta mtu kavaa masendeu, kavaa rubega. Kwa hiyo wazungu walikuwa wanashangaa. Kwa hiyo na sisi tuwe ma creativity. Kuna makabila mengi, kuna Wasonjo, kuna Wanabi ambao bado watu hawajawajua. Kwa hiyo Tuchanganye vitu kama hivyo, tupende mziki wetu. Mimi mziki wetu mimi naupenda sana, na siku zote watu wananiulizaga maswali, Rasi Omega role model wako ni nani? Mimi nawaambia my role model is Bi Kidude. Watu wanategemea nitawaambia Bob Marley au Peter Tosh, no, Bi Kidude. Why Bi Kidude? Mpaka anakufa anapanda kwenye stage. Lakini hivi sasa vijana wengi wamekufa wakiwa wadogo, miaka ya 30, 28. Ni kitu ambacho kinachoniuma sana. Ndio maana Ras Omega till now, yani napanda kwenye stage na nagaragaza watoto wadogo wote yani.
Welcome to my
Rasi Omega ni rasta,
Yes, yani.
ila anakula nyama.
No, no.
Umewahi kupigwa?
Hapana.
Rasi Omega anacheza karate.
Not karate, kung fu.
Umewahi kuwa na nyumba ndogo?
Ndio.
Hip hop Arusha imekufa kabisa.
No.
Arusha muziki pendwa kwa sasa ni amapiano na singeli.
Yes.
Fidovato ni rapa mkali.
Yes.
Tuko na Tanzanite Premium Vodka ambayo inatengenezwa na Mat Super Brand ambayo inapatikana hapa hapa Tanzania, na kama una miaka 18 na kuendelea ni ruksa kunywa kila siku, lakini kunywa kistaarabu. Nakwambia ukiwa unaangalia kipindi hiki cha The Legend huku una Tanzanite Premium Vodka pembeni yako, kipindi utakielewa sana hiki.
Welcome to my
Sasa tunaingia kwenye kipengele ambacho kinaitwa apewe maua yake. Tunataka kutoa flowers. Rasi Omega ni msanii gani au ni mtu gani ambaye anafanya shughuli kama zako au ni mwanamuziki kama wewe ambaye unaona kwamba ni mkali sana, lakini Tanzania bado haijaona kama ana ukali huo?
Yes, yani.
Tuambie na mpe maua yake.
Kwa msanii wangu ambaye nimeona ni mkali sana ni Joh Makini tu, Mwamba Kaskazini, Northern Rock, yani ndio ambaye yani naona ndio kaweza kuisimamisha A-Town. Nadhani hata mwaka jana katika lile wimbi la mapiano alitoka na ile nyimbo yake ya Bobea katika nyimbo 10 za Afrika. Hapakuwa na nyimbo hata moja ya East Africa ile. Sijui kama ulifuatilia ile. Yeah. Ndio huyo mwanamuziki ambaye mimi namtambua, tunaona kabisa no one like Joh Makini. Na sio kwamba eti kwa vile ni mwanangu au nini, hapana, no.
Welcome to my
Rasi Omega, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Una neno gani ambalo ungependa Watanzania walisikie?
Yes, Rasta. Neno ambalo ninalopenda kuwaeleza yani Watanzania na serikali ya mama yetu ambaye ni Mama Samia Suluhu ni kwamba tunaomba aweze kututambua. Ndio anatutambua kwamba kuna wasanii na aelewe kwamba yani hivi sasa yani hii ni ajira kwa vijana, imepunguza sana yani tatizo la ajira. Kwa hiyo atuangalie kwa jicho lake, si ndo la ngapi, yani atupe sana sapoti katika mziki wetu sisi, yani wote Tanzania, yani katika tasnia ya sanaa nzima, yani tunaomba sana atuangalie, na ndio ni msikivu na ni mwelewa, na sio kwamba eti hatuangalie, anatuangalia, lakini bado kidogo iko down, lakini tunahitaji na sisi tuwe tunapata sapoti kama hizo, matamasha makubwa tunayapata kutoka nje ya nchi na kwetu sisi hapa pia. Unakuta kama Arusha hivi sasa, naweza nikakwambia tuna siku nyingi sana hatujapata matamasha mengi makubwa kubwa. Hata nyie kina Soggy Doggy katika hizo redio zenu muwe mnatengeneza matamasha yanayokuja kutuelevate sisi huku, ili na sisi yani tuwe na moyo kama nyie mlivyokuwa mnafanya matamasha ya zamani yale, na nyie hivi sasa mko katika industry, na nyie muwe mnaleta hayo matamasha pia, na serikali iweze kusapoti hayo matamasha ili vijana waweze kuondokana na mambo ambayo hayafai katika nchi kama haya ya kula madawa ya kulevya, uizi, kwa sababu hivi sasa hii ni sanaa ambayo inayetambulisha wasanii wengi. Sanaa hivi sasa ni ajira, kwa hiyo serikali ni lazima itambue kwamba Yani wimbi kubwa la vijana hivi sasa wanafanya mziki na mziki wetu ili uweze kwenda kimataifa, yani kitaifa na kimataifa, na nguvu za serikali pia iwekeze kama inavyowekeza katika sehemu zingine zozote zile. Much respect kwa President Mama Samia Suluhu, mimi namuita ni Queen of the Mountain Kilimanjaro, President Samia Suluhu.
Ningekuwa ni mzungu ningesema thank you, lakini kwa sababu ni Mtanzania nitasema asante sana, ila nikiamua tu kuwa mbinafsi kwa sababu zangu nitasema wako la waitu. Hicho ni Kihaya. Niseme shukran sana kwako wewe ambao umeangalia The Legend tangu mwanzo mpaka sasa. Nilikuwa na my brother anaitwa RASI Omega kutoka River Camp Soldiers hapa Arusha, au sio bana? Lakini pia niseme shukran sana kwa Mati Super Brand, kampuni ya Kitanzania ambayo inatengeneza kinywaji cha Tanzanite Premium Vodka. Hiki ni kinywaji ambacho kimethibitishwa na TBS kuuzwa na kutumiwa na Watanzania wote na wasiokuwa Watanzania wenye umri zaidi ya miaka 18, kama ambavyo The Legend imethibitisha kwako wewe mtazamaji kwamba kila wiki tutakuwa tukikuletea kipindi bora sana, tukikukutanisha na wakongwe mbalimbali, iwe ni wanasiasa, wanamuziki, wana michezo, wajasiriamali, madereva, kila sekta tutagusa, ili mradi wewe uweze kuenjoy. Endelea kusubscribe page, YouTube channel ya Bongo Records, tutakuwa hapa. Asante.
Welcome to my
World.